Umefanya kama alivyoagiza mganga?
Ndio.
Sasa mimi nimekukoseaje? Lakini hiyo itakuwa ni kwa sababu mwenyewe sio mimi tena.
Sasa hata sijui nafanyaje. Yaani sasa hivi ipo kama kichaa kilewa. Hadi namuogopa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi hata sielewi. Labda unipeleke tena.
Nikupeleke tena?
Sasa utafanyaje?
Nahisi mganga lazima atakataa. Maana ile shida alikuelekeza imetakiwa uwe makini, lakini naona kama mkusomesha damu fanya tendo la dola ni yao.
Hamna, siku tatu zote nimelala, yaani mimi nimelala barazani, yeye amelala ndani.
Kwa hiyo hapo tunafanyaje rafiki yangu? Nakusaidiaje kwa mfano?
Mimi nakuomba tu nisindikize tena tukamwelekeze, labda atatusaidia tena kwa mara ya pili.
Atakubali kweli?
Sijui.
Sidhani, au nakupangia tu sehemu ukaishi na mtoto wako. Kwa hiyo
mimi nakusikiliza wewe, utakuwa mimi nipo tayari kwa mguu, sina hata hela ya boda.
Yaani kwa siku ya leo nina kazi ngumu balaa, natakiwa na yeye ni vikoba, si unajua hata ina watoto wa kike. Na wengine wanatakiwa muhimu. Kwa hiyo kufanya nakupeleka, lakini kwa siku nyingine, sio leo, lakini hakikisha nakupeleka na matatizo yako yataisha. Lakini nahisi kama ulikosea sharti, maana yake naona kujua vizuri akili zako. Utakuwa napenda sana mimi, utakuwa
Mimi nakwambia kweli sijakosea hata kidogo, hata sehemu moja sijakosea.
Ah, wewe sema tu kweli mimi sijakosea, lakini mimi nina imani umekosea. Maana kama umetekeleza usingekosea na mimi asingekunywa tena pombe.
Hamna bana, sio hivyo.
Ndio nataka nijiandae, niwahi kujitoka. Si unajua tena sina mtoto kuniletea huko. Haya sawa, basi baadaye.
Haina shida.
Ah, nimechoka mimi nikusindikiza shoga yangu.
Haina shida rafiki yangu.
Haya, naomba maana nitatengeneza siku moja.
Haya.
Haya, karibu tena.
Sawa, hakuna shida. Tutasubiria mpaka mtoto. Yeah, baba, fresh. Poa. Ah, nyumbani wanasemaje? Ah, sisi nyumbani sisi tuko poa. Unasema nini?
Yaani mazingira ya nyumbani sasa yamebadilika sana.
Kwa nini tena?
Ah, mzee wangu yani pombe nyingi sana zinazidi, alafu bi mkubwa sometimes namuona kama haelewi. Yaani mazingira ya pombe mzee yamejaa. Yaani akienda huko siku nyingine karudi kabisa nyumbani nahangaika na njaa hata kula akili hapo.
Sema rafiki yangu, wewe bado nilikuelekeza.
Mwanamke ndivyo kuelekeza, si unaelewa mazingira. Wewe pambana, pambana kwa nini wangu kabisa fresh. Huwa bana mimi kuelewa. Nasema kijana daktari nini?
Wewe.
Kwani
Bwana cheki kwanza.
yeye ndio mwana.
Kwanza tuone safari yetu.
Ana wenyewe tukaa ndani unasikia makelele, labda tukaangalia kwanza.
Hivyo tena
Poa sana mama.
hivyo tena chuo yenyewe nasoma kwa changamoto kuu.
Ah, poa. Ah, fresh basi.
Unakuwaje?
Ah, kama kawa.
Naona una ugeni.
Eh, unaongea.
Ah, dada yetu.
Oya, fresh.
Shikamoo. Sasa uko still?
Wewe,
Fresh shikamoo.
fresh kabisa, wewe vipi?
Poa.
Ndio kapo.
Ah, kwani fresh tu.
Kwa hiyo niko zangu ndani chumbani kwangu. Nasikia makelele makelele, sijajua tatizo nini, shida ni kuna nini?
Ah, rafiki yangu wewe nyumbani kwao huko nini, yani mzazi wake au olewa nini? Yeye rafiki nyumbani kwake amelewa pombe na msukuma mama yake. Pale kwa nielezea hapo.
Dogo.
Kama basi.
Ya changamoto mwa.
Yaani mama una changamoto tena sio ndogo, yaani changamoto iko kubwa sana. Yaani mzee wangu mimi ni pombe, yaani tungi na yeye na tungi, yaani ndio hivyo tena akienda akirudi saa 8 anarudi nyumbani. Kwa hiyo yaani maisha kidogo nyumbani pale ni feri.
Ah, basi inasikitisha sana kidogo.
Ah, dogo anapitia changamoto sana.
Sana.
Ina maana baba yako anakunyanyasa sana kwa sababu ya nini labda?
Yaani mzee wangu yani nyanyasa, yaani kisa tu sababu yaani sio damu yake, ndio hivyo anaishi tu na mama yangu pale, mama yangu ndo akaamua kunichukua mimi kimazingira niishi pale sababu mimi ndo mwanae wa pekee. Kwa hiyo ndio hivyo mzee, ndio hivyo tu anitaki sababu sio damu yake, basi anaamua tu afanye vitu anavyotaka yeye. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndugu wangu pole sana.
Asante brother.
Pambana na masomo ndugu wangu, mwenyewe utafika mbali.
Mimi nimekuelewa.
Ndugu wangu, mimi kwa ushauri wangu hapa. Unajua hii dunia kuna majaribu mengi sana.
Sana.
Hapo yote vitu vya kupita tu. Kwa hiyo mimi nachokusihi, kana ndugu wangu, kama nilivyokuambia hivyo. Kwa hiyo pambana. Sababu kwenda shuleni, unasoma unasikiliza mwalimu ili baadaye na wewe una mazingira ya kumsaidia mzazi wako. Maana anateseka sana, hata wewe unateseka, unapitia wakati mgumu sana.
Sasa hivi brother, mimi nimekuelewa.
Fanya hivyo ndugu wangu.
Sawa.
Mama fungua mlango kwanza tulia nini?
Karibu mume wangu.
Mlango mume apite ndani mwaka ule. Mnasemaje? Mimi ndi wanatubele. Wewe unasemaje basi?
Karibu mume wangu.
Niambie macho.
Karibu mume wangu.
Ndio mimi nipo.
Kaa kwanza baba amani.
Akoja kukaa. Huyu takataka ipo.
Baba amani si mtoto wetu wa
Takataka ipo ndio mtoto. Takataka ipo ndani huko.
Sio familia yako ila lakini mume wangu.
Mama tushindani mama, mnyelewa. Sina familia kwenye ukoo wangu. Mama. Unaelewa?
Mume wangu mimi si unanipenda.
Haya na ukoo wangu kazi. Mama na shida bwana sielewi.
Kwa mume wangu mimi unanipenda unipendi? Au unajisikia haya bila kuteseka kila siku muda ni siri, muda wote nakuwazia, unajisikia furaha
Unaiona nani kama radhi yako? Toa basi.
Sasa mimi mtoto ampeleka wapi yule mtoto? Unajua kabisa ana bibi eh?
Ana kama tuheshimiane sasa.
Mume wangu, mume
Nisamehe mume wangu, nakupenda mume wangu, naomba nisamehe.
Hapa nimesema habari sitaki, unaelewa?
Nisamehe, sina kwa kumpeleka baba. Naomba nisamehe mume wangu.
Haya, tulia na.
Naomba nisamehe Amani, unajua kabisa mimi sina kwa Baba Amani, nisamehe.
Nisikilize, wewe nisikilize. Ngoja!
Unaenda wapi mume wangu?
Anavyoongea mwanaume, mwanamke anakaa kimya, nielewe.
Baba Amani, sawa, anakaa kimya, lakini naomba nifikirie.
Haya, sawa, nakufikiria kwanzia leo humu amani nyumba yake kimya.
Ataenda kuishi wapi mume wangu? Ataenda kuishi wapi yule mtoto kweli Baba Amani?
Hiyo kweli.
Haya maisha ya nini mume wangu?
Unajua hujui baba hapa.
Yaani kila siku anakisha vilabuni.
Wewe
Kweli. Nakupenda mume wangu hata kama unanifanyia hivi lakini.
Nilidhani ndoa ni raha na furaha, tulikula kiapo mbele ya mashahidi. Leo machozi yanatiririka, mapenzi yamekuwa chungu nyumbani. Ndoa yangu, ndoa yangu imekuwa jela, siyo peponi. Niliahidi kuvumilia, lakini moyo unaniuma. Maneno makali yananichoma, sauti za lawama kila siku.